Yes, bado mashamsham yanaendelea baada ya ushindi wa timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na hapa nipo na mmoja kati ya shabiki kindakindaki wa timu yetu ya taifa Tanzania. Mambo vipi bro?
Safi sana, mambo vipi?
Mambo yako poa. Unaitwa nani?
Naitwa Hassan Kamote, mkazi wa Temeke jijini Dar es Salaam.
Bana, mkazi wa Temeke, Hassan Kamote. Bana, Taifa Stars bana, tumeibuka na ushindi wa bao 1-0. Kile ambacho umekiona, unaona Taifa Stars tunaenda tunaibuka kwa mabingwa wa michuano ya CHAN?
Mimi nafikiri halina kipengele wala halina wasiwasi sana kwa kama wameamua kuanza kwa hatua ya awali ya jana kuonyesha matumaini kwamba wana jambo wanalo, kwamba wanakusudia kufanya kitu. Nafikiri matumaini yapo mengi sana kwa Tanzania kuona Watanzania wenzao wanafanya kitu ambacho wanakitarajia hapo baadaye.
Ulitegemea kwamba tunaweza tukawafunga wa Burkina Faso?
Kwa sababu wamejiandaa na maandalizi ya kuwa ya shangwe, ya vurugu na nini. Kwa hiyo walijiandaa kama enda vitani, na nafikiri niliamini kwamba wangefanikiwa jana kupata japo ushindi, japo sio kwa idadi ya magoli ya kiasi gani, lakini kwamba ushindi wowote ungepatikana ambao ungefanya uwanja na mtaji wa kuanzia mechi zinazofuata, kwamba wasiwe na wakati mgumu zaidi.
Tumeona hamasa ni kubwa sana uwanjani. Namna ambavyo hamasa imefanyika, una neno lolote la kuzungumza?
Neno kuzungumza lipo kwamba wajitahidi tu kuhamasisha mashabiki kwamba waweke karibu na timu yao na yaani viingilio labda una vitu vya rafiki na wao, ili waweze mashabiki kuja viwanjani, na pia si kwa mechi moja tu, kwa sababu ndio ya jana kwamba Tanzania imecheza ndio nyumbani, kwamba movement ilikuwa kubwa. Of course leo kwa sababu kama unavyoona leo labda kwamba ndio hakuna Tanzania hapa, mna mtu kidogo na kuonavunja moyo, kwa sababu hii ni kama fursa ambayo imekuja kwa Tanzania, kwa watu wote, yani kukusanyika pamoja, kushare mawazo, kubadilishana biashara, ili kwenda pale na nini. Kwa hiyo sasa inaonekana kama ni jana tu ndio leo kidogo na kwa ile picha nzuri. Hapo tunataka Tanzania wabadilike kwenye jambo hilo, kwa sababu inaonekana uwanja mzuri, serikali imeandaa kila kitu, kama mashabiki waje kuangalia burudani, na haina gharama yoyote. Yani kama hapa jana mkuja kwa shilingi 2000 mbili, wengine mmechukulia tu kwa ofa bure, ndio watu wamejazana hapa. Sasa leo tena ndio uje leo weekend kama Jumapili kama hii hapa hiyo, bado uwanja mpaka sasa hapa kuuji kama kuna mechi yani, na mashindano makubwa ndio yameanza jana tu. Tunataka World Cup, tunataka Safcon, na sasa itakuwaje vitu kama hivyo. Kati hapo mwanzo tu inaonekana kwamba tumeshaga, inaonekana tunayumba maana yake.
Kwa nataka tuendelee kutia hamasa zaidi kuhakikisha tuna support.
Yani sio hamasa na watu kama sema, yani kupenda mtu usimlazimishe kupenda, inaonekana kwamba kweli tunapenda mpira. Yani si niseme kwenye media tu bana, Tanzania tunapenda mpira, Tanzania tunapenda nini, ionekane ni kweli kwamba isionekane unapewa ni sio kama sio kwa maneno mwenyewe, uonekane kwamba sisi kweli tunapenda mpira na tunapenda hicho kitu. Tunatuzuia kila baada ya tukio, kwa sababu kama ukija hapa bado ni kama jana buku mbili ile kama itakuwa buku, lakini watu waje angalau hata wale wageni wale kwamba sisi tulipo hapa tupo sehemu salama na hichi kitu watu wanakipenda, tuwe nao pamoja kwa wakati wote. Sasa kama hivi inakuwa ipendezi sana, lakini wamezidi.
Bana, shukrani sana.
Haina shida, asante sana.